Unaelekea sio watu wengi watatoshea. Harĩa Ngai aramũtwara ti andũ aingĩ mekũiganĩra. Mama Njeri, kile Mungu anataka kufanya sio watu wengi utaweza kuaccommodate. Wangale vile Mungu anataka kufanya, si watu wengi utawezana na wao, hata kama unachukua simu zao. Unajua kuna mahali Mungu anafikanga anakuseparate na watu, ama anakupeleka ofisi fulani, Julius, unakuwa hata simu zingine hauwezi shikashika tu, ati haro sijui kunaenda hivi, unapelekwa level ambaye lazima ujiteue na watu wengine. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Ile level Mungu anakupeleka, some of people they won't fit in that level. And let me tell you, you don't have a room to accommodate everyone. Hauna nafasi ya kuaccommodate watu wengine. Praise the name of the living God. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sara. Alikuwa ni mama ambaye alikuwa amebarikiwa sana, akafikisha miaka 90 bado hajapata mtoto, lakini alikuwa na tumaini ya kwamba kuna jambo ambaye inafanyika. Na wakati ikafika, Sarai akapatiwa mtoto. Na wakati Sarai alipatiwa mtoto, watu wengine walimuuliza, wewe shosh, utanyonyesha nini na matiti imeanguka? Sara akawaambia, as my God lives, the one who has did it, he will do it again. He will do it again. He will do it again. I say he will do it again. Yule Mungu alifanya jana, hata leo atafanya. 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 Sara alikuwa shosho na Sara alikuwa ni mzee sana, matiti yake ilikuwa imeanguka. Ni kwa sababu wakati wa kunyonyesha ulikuwa umeisha, na ule shosho alikuwa mzee sana wa miaka 90, sio kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo ninataka nikuelezee wewe, hata hujafikisha 90 years na bado unamtetesha Bwana, unamwambia Bwana amekawia. Let me tell you, go and wait upon the Lord. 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 Praise the name of the living God. Sara akagojea Bwana, akagojea Bwana katika uzee wake, na Bwana akaja na akambariki. Let me tell you one thing. Those who wait upon the Lord, wanayemtumainia Bwana ni kama mlima wa Zayuni. Wanayemtumainia Bwana ni kama mlima wa Zayuni. Sarah waited upon the Lord and God came in her rescue. God came in her rescue. Kuna jambo nataka nikwambie leo. God is about to come. Mungu ako karibu kuja. Hata kama amekawia sana. Mungu wa Sara alikuwa amekaa. Mungu wa Sara alikuwa amekaa. Mungu wa Sarai alikuwa amekaa. Mungu wa Sara alikuwa amekaa. Mungu wa Sara alikuwa amekaa. Watu walikuwa wanamwambia Sara ya kwamba Mungu wako amekaa sana, lakini siku moja Mungu wa Sara akawadia. Kuna jambo nataka nikwambie, Mungu wako anakuja. Mungu wako anakuja. Mungu wako anakuja. Najua wamekuongea, najua wameongea, najua kuna vile wanasema wako will never fail you. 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 In the name of Afadhali akawie na aje wakati ufaao. Afadhali akawie na niletee kile nimengojea. Afadhali akae na nipeleke mahali nataka. Afadhali akae na uitwe bibi ya mtu. Afadhali akae na uitwe mama ya mtu. Afadhali Bwana akae. Afadhali Jehova akae na siku moja ushaina.
Kukaishiwa sio kunyimwa. Namshukuru Bwana leo ya kwamba umechelewa. Nashukuru Bwana juu ya dada fulani amechelewa kuolewa. Nashukuru Bwana juu ya mzee fulani amechelewa kuoa. Wakati wa Bwana unakuja. Bwana atafanya mambo yote yawe sawa katika wakati wake. Atafanya mambo yote yawe sawa katika wakati wake. Mambo yote yatawa sawa katika wakati wake. Sema amen. Sema amen. Shetani ashindwe. Kile cha kuja haraka kinaishanga haraka. Afadhali nikalishiwe na nipatiwe kitu ambayo itadumu. My God, my God. Sina watu ambaye wanaelewa ile injili ninahubiri. I wish I have people who understand it. I wish I have people who understand it. The revelation I have. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani zile vitu ambazo zinakuja haraka. Mswahili alisema ya kwamba haraka haraka haina baraka. Praise the name of the living God. Kitu ikikuja haraka, hivyo ndivyo inaweza isha kwa haraka. Namshukuru Bwana leo, manake umekalishiwa, na kile umekalishiwa ni kitu cha dhamana, ni kitu cha dhamana. Hiyo opportunity itakuja lini? Hiyo chance itakuja lini? Na mimi nitaolewa lini? Kwa nini wamenikalisha hivi? Nitaenda Amerika lini? Umekuwa ukiteta, na Bwana amesema kuteta kwako amekusikia, amesikia, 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 amesikia. In the name of
Yasahaulini na yaliyopita, kwa kuwa nitafanya jambo jipya. Kuna mtu saa hii hajawahi sahau ule mtu alipata na yeye mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine unajikuta na uchungu, umebeba huyo jamaa, umebeba huyo mtu. Let me tell you, the future is not on your past. The future is ahead of you. The future is not behind where you come from. The future is ahead of you. Maisha mazuri hayuko nyuma mahali umetoka. Maisha mazuri iko mbele mahali unaelekea. May God make you shine. May God make you shine. May God make you shine. Leo nataka nibadilishe maisha ya mtu. Leo nataka nibadilishe maisha ya mtu. Leo nataka nibadilishe maisha ya mtu.
There is no life in the past. Your life is not behind you. Your life is not behind you. Your life is ahead of you. Ni nani maisha yake iko huko nyuma? Kama maisha yako iko nyuma, endelea kuangalia nyuma. Kama maisha yako iko mbele, move on like never before. Wacha hata kama walikupatia mtoto na wakuangalia huyo mtoto, wacha wasikiange huyo mtoto anakula na anakunywa na anasoma. Kwa utukufu wa jina la Bwana. Praise the name of the living God. Kuna mtu unajua, ule mtu ambaye unafikiria mambo yake, huyo jamaa hata alinipatia mimba akarudi akanitupa. Ujue huyo jamaa bado anaendelea, huyo jamaa bado anaendelea. Wewe bado unafikiria vile alikupatia mimba. Praise the name of the living God. From today, as the oracle of God and as a prophet of God, I declare and I decree, your
Future is bright. Your future is bright.
Kũrĩa mũthiĩ na kũu mũmaraya ũyũ. Kũu tikuo mũtũrĩre waku ũrĩ. Mũtũrĩre waku wĩ mbere. Wĩ mbere. Ũmũthĩ ndĩrenda kwambararia ciana ciakwa.
Mwambie kuona mbele. Nataka niinue watoto wangu muanze kuona mbele. Rakatabararia. Rikabradia setelia. Kastaparadovina. Rikabradosia naha. Rikatabahasaha. Rekia la bahanda la baha.
Kuanzia jana nimeona watu wakihamishwa, wakihamishwa mpaka mahali mnafanya kazi, ukibadilishiwa Mungu ana katabarade enoshia paria aria parose fara. Let me tell you, kabla haujazaliwa you exist. In the book of Isaiah inasema ya kwamba, amen, Jeremia inasema ya kwamba kabla hujazaliwa nilikujua.
Amen.
Alikujua namna gani na huko umezaliwa? Your spirit was there before your mother conceived you physically.
Amen.
Huh? Ulikuwa umezaliwa in the spirit.
Amen. Hallelujah.
Praise the name of the living God. And your spirit came and took possession of your body.
Amen.
It started governing your body.
Yes.
Kwa hivyo wewe na roho, nani alizaliwa wa kwanza?
Roho.
Asante. Nani anajua mpaka ule mtu ameumbiwa waoane? Alikuwa wameoana kwenye roho.
Amen.
Unafikiriaga ati ni partner unatafuta? Nani umeshaisikia mtu akisema, "Ah, I wish nijue ama ni yeye alikuwa nilikuwa nimeumbiwa awe wangu wa future"? I wish nijue ni yeye alikuwa he was meant to be, alikuwa amementiwa wapi to be in the spirit.
Amen.
In the spirit. Praise the name of the living God.
Amen.
Kwa hiyo mama yako wa mwili alikuzaa mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho ulikuwa umezaliwa.
Amen. Hallelujah.
Na wewe sio wa saa hii, wewe ni wa kitambo.
Amen. Hallelujah.
When the world was created, the spirit was there.
Yes.
Unaona wewe sio wa sasa, wewe ni wa kitambo.
Kitambo.
Wewe ni wa kitambo. Alafu mtu akikufa, for example, mtu akufe, ni nini inaondokaga ya kwanza ndio tuseme mtu amekufa ama tumuite maiti? Eh? Roho. Roho ikiondoka ndani ya mtu anabaki anaitwa nini? Maiti. Kwa hivyo mtu akiwa hii roho inapiga anaitwa mtu, na hii roho kama haipigi, maiti. Kwa hivyo unaweza kuwa mtu kama una roho.
Kuanzia leo katika jina la Yesu. May you receive the Spirit of God. Pokea Roho wa Bwana. I receive. Pokea Roho wa Bwana. Pokea Roho wa Bwana. Pokea Roho wa Bwana. Pokea Roho wa Bwana. Ndio ukuwe uhai kwa jina la Yesu.
Mtu bila roho ni maiti.
True.
Akiwa na roho ni mtu.
True.
Ati kabla sijakuumba kwenye tumbo ya mama yako katika mwili nilikujua. Hivyo ndio maandiko inasema, kabla sijakuumba kwa tumbo ya mama yako, kama utombĩtwo nda-inĩ ya nyũkwa nĩndakũĩ. Akũĩ atĩa? Nĩ waciarĩtwo roho-inĩ kamũira maitũguo agũciare mwĩrĩ.
Yes. Hallelujah.
Nani ameelewa hiyo? Na wakati mtu amekufa, ni nini inaondoka ya kwanza?
Roho.
Kwa hivyo roho hajawahi kuwa nyuma. Roho always anakuanga namba one.
Amen. Anatangulia.
Anatangulianga.
Amen.
Asante.
Amen.
Anatangulia.
Hallelujah.
Roho hajawahi kuwa behind. Kama unafikiria sisi tuko nyuma, tuko mbele zaidi kuliko kanisa za mwili.
Amen.
Kwa sababu hapa kuna kitu inaitwa life.
Amen. Yes.
Ati kabla hujaumbwa kwenye tumbo ya mama yako, nilikujua na nikapanga mipango ya maisha yako.
Amen.
Oh, kwa hivyo kabla hujazaliwa mwili na mama yako, kuna mpango ulikuwa umepanga.
Umepangwa.
Na wewe haufai kupanga kitu.
Amen.
Unafaa kukuja ukalie ile mpango ilikuwa imepangwa na Mungu wakati alikuumba.
Yes. Yes.
Hata kuna mtu unamkuta Kariobangi. Umeenda wapi? Nimeenda kutafuta mzee. Umeenda wapi? Nimeenda kutafuta pesa. Mimi siwezi tafuta pesa mimi. Ni tujue ya kwamba maandiko inasema wakapewa nguvu na mamlaka juu ya kila kiumbe.
Amen.
Kwa hivyo pesa ni part of us.
Yes. True.
Unaona hata maisha mazuri. Unaona gũikara wega. Akĩrĩ gwitũ atĩ na makĩheo hinya na wathani igũrũ rĩa ciũmbe ciothe na indo ciothe iria cikĩ ci gũkũ thĩ, kĩ mbeca, ngari.
Yes.
Niĩ kwanza ndũkanakore ũgĩkĩoma nĩ ũndũ wa ngari atĩ ũheo ngari. Nĩ ngari ngũka ũtoĩ ngari nĩ yaku no agĩrĩirwo gũkorwo ĩnayo.
Amen.
Sasa nakutaka mtu hata hataki kufundishwa. Rika baba baba, nataka gari Jehova leba, Jehova likabaya. Nataka nikwambie wakati uliumbwa, hiyo gari yako iliumbwa.
Amen.
Kile unafaa kuwa nacho kiliumbwa.
Yes.
It is there.
Amen.
Ambia jirani yako, know your rights and your possession in the spirit.
Know your rights and your possession in the spirit.
Mwambie you are supposed to live in the plan that was planned
You are supposed to live in the plan that was planned
by God.
Amen. Papa.
Wengine wenu hamuishi katika mpango wa Mungu. Unakuta mpango wa Mungu ni hii. Hebu kujeni hapa. Hii ndio mpango ambaye ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na juu hii ndio mpango ya Mungu, unakutanga kuna watu wanakaa nje ya mpango wa Mungu, badala wakae ndani ya mpango wa Praise the name of the living God.
Yes.
There is that plan that God planned before he created you in your mother's womb.
Yes. Amen.
Can you live inside that plan?
Yes.
And you will never fail in your life.
Yes.
Kũrĩ andũ maraikara nja wa mũbango wa Ngai
Yes.
atĩ ũkĩũmbwo nda ya nyũkwa nĩ ndakũĩ na ngĩbanga mĩbango ya mũtũrĩre waku.
Yes.
Oh, koguo we ndũrokaga gũbanga waciarwo. Nĩ ndanyita hau. Wewe hauku unakuja kupa. Ati nitaolewa na mzee mrefu, mfupi. Kwanza Mungu anajua kutoshanisha. Unakutaka mtu mnono. Kamzee kanaoshana hivi. Unajua kwa nini? Mungu anaitwa Mungu.
Amen.
Na anajua kuleta watu pamoja sana.
Yes.
Mpaka unashindwa sasa hao wanaambia nani nini? Wao ndio wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuitikie kukaa katika mpango wa Mungu. Nani ameelewa?
Yes.
Sitaki kukaa nje ya mpango wa Bwana.
Yes.
Mimi nataka kukaa ndani.
Ndio.
Tumeambiwa kila wakati Roho ako. Ako?
Mbele.
Asante. Nani anakumbuka wana wa Israeli wakivuka bahari ya Shamu? Mbele yao maandiko inasema kulikuwa na wingu ya Roho wa Bwana, na wale watu hawakushindwa.
Yes. Yes. Yes.
Sasa wewe unataka kwenda kuuliza kazi, hakuna roho mbele yako. You are not telling God, God, go before me.
Yes. Amen.
Nimeenda kuuliza kazi na huku Kariobangi. Halafu you have to allow the Spirit of God to go before you.
Amen.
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 Lucky you. You have a prophet, you have a revelator.
You have a seer. You have an intelligence man to tell you how your future is.
Yes. Yes. Yes.
Praise the name of the living God.
Yes.
And there is nothing, nothing God will ever do without a prophet.
Yes. Amen.
Usidanganywe na mtu. Hakuna kitu Mungu atawahi fanya bila nabii.
Amen. True.
Gũtirĩ ũndũ Ngai ageka hatarĩ mũnabii.
Yes.
Daudi agĩcagũrwo gũtuĩka mũthamaki. Daudi akichaguliwa kuwa mfalme, alitumia nabii Samueli.
Amen. True.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio punda na Sauli ndio ipatikane, kulitumiwa pia nabii Samueli.
Amen.
Maandiko inasema hakuna kitu nitafanya bila kujulisha watumishi wangu manabii.
Yes.
Hata kile unatuficha sisi tunajua. Ati wacha niende tukunywe chai na dakika 5, najua daddy hajui kitu. Msamaha, nimejawa na msamaha. And I'm a man of understanding.
Amen.
Kama sinanga understanding, wakati ulikuja hapa ukiwa na dhambi, ukiwa na mambo mengi, hata singekuwekelea mkono.
Amen.
Ningeanza kulinga niseme wewe enda huko. Wewe umefanya vituko na sarakasi.
Amen. Oh, yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
A prophet brings hope in one's future.
Amen.
Nabii mũnabii arehaga kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ.
Amen.
Kĩrĩkanĩro kiugaga gũtirĩ ũndũ ũngĩka itaguũrĩirie ndungata ciakwa anabii.
Amen.
Bunda cia Saũlũ nĩgetha cionekane, cionekanire kũhĩtũkĩra mũnabii.
Yes.
Ukitaka mambo yako ipatikane, punda za kina Sauli zilipatikana kupitia nabii. Ukitaka vitu yako ipatikane, tumia nabii.
Amen.
Katika hizi ofisi tano, kuna ofisi ya mchungaji, kuna ofisi ya mwalimu, kuna ofisi ya evangelist, kuna ofisi ya apostle na kuna ofisi ya mwalimu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizo ofisi zote ni ya nabii. Katika hizo ofisi zote tano, when heaven has backed you up, never fear anything. Wakati Mwathani arogocwo, tondũ ndĩna roho wa Ngai ũrandeithia, tũkĩheo roho wa Ngai toka Pastor Tony, tukapewa Roho Mtakatifu. Nishikilie kwa mkono. Tukapewa Roho Mtakatifu, tukianguka atusaidie. Oh, ayara nimesimama juu amenisaidia. Tukiheo roho wa Ngai atuteithagie, tukienda kuanguka tunasimama. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Nimeitisha roho wa Bwana akusaidie. Etia roho wa Ngai akuteithie. Etia roho wa Ngai akuteithie. Etia roho wa Ngai. Nimeitisha roho wa Bwana akusaidie, akusaidie. Mahali umelemewa, saidiwa, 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 saidiwa. In the name of
Jesus.
Kuna mtu anashinda sasa, hapa mchungaji anasema nini sianze huduma. Siwezi fanya huduma bila kusaidiwa. Kuna mtu hapa anakujanga ananiambia, "Pastor, nihudumie peke yako. Pastor, niambie vile huyo mzee." Ah. Unajua siwezi kuambia nikiwa peke yangu. Lazima nikuambie nikiwa na msaidizi. The Spirit of God is life and the Spirit of God is energy. Nashukuru Bwana kwa sababu the Holy Spirit doesn't look your school papers.
Yes.
The qualification of the Holy Spirit is righteousness and prayer.
Yes. Amen. Yes.
Maombi ya mtu mtakatifu haipotei chini, lazima iache imetimiza jambo.
Amen.
Nani ananielewa? Enda uambie watu mimi.
Wakuulize, kwani unaendeaga juju? Mtajua. Wako watu wanashangaa na wewe. Amen. Unakuta ya kwamba huku uko na vita na bado unaendelea.
Those who are led by the Spirit of God, they will never go astray.
Yes, Papa. I receive it in Jesus' name.
Tumia bongo.
Amen.
Ambia jirani yako, tumia bongo.
Tumia Mungu.
Vile mtu afikiriavyo hivyo ndivyo akuavyo. Ukifikiria wewe ni kasia, wewe ni kasia. Ukifikiria unaendelea, unaendelea. Ukifikiria kukaa estate mzuri, lazima utaikaa. Manake ni mafikira.
Yes, Papa.
Hata nikizaliwa nyumba ya matope, mimi nitaishi estate poa.
Yes.
Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu ni Reverend Amos Kahari wa kanisa ya In Christ Ministries Githurai 44. Natumai ya kwamba umebarikiwa na kipindi yetu ya Grace Hour ambaye nitakuwa nakuletea kila siku ya Jumapili. Wale ambaye wako nyumbani, ningetaka kuomba pamoja na wewe, wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye una tatizo, wewe ambaye unapigwa na mapepo, wewe ambaye umekuwa na tatizo ya kifedha, wewe ambaye umekuwa na tatizo ya kindoa. Wacha tuombe, na wale wanataka kuokoka pia tutaomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba ukaweze kubariki watazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Jehova ukaponye huyo mgonjwa, mtende mambo ya maajabu, muinue, mtende maajabu katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji ukupate nyumbani kwa jina la Yesu Kristo. Ambaye angetaka kuokoka, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba uondoe jina langu kwenye kitabu cha dhambi, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Siku ya Thursday tunakuanga na huduma pale Githurai 44, tumekukaribisha. Ukifika pale Githurai 44, Day Spring, ingia na hiyo barabara, uulize kwa Pastor Amos, utaambiwa na Mungu akubariki. Siku ya Wednesday tunakuanga upande wa Kinangop, wale wote wako Kinangop tumewakaribisha. Siku ya Monday tunakuanga upande wa Tala. Mungu awabariki sana na awatende mambo ya maajabu mpaka Jumapili ijayo katika kipindi ya Grace Hour. Mungu akubariki.